Enyi vijana, Allah azza wa jalla anasema Allah mtukufu katika kitabu chake, fa aina tadhhabun, wapi mnakwenda? Khitabu hii ya Allah subhana jalla jalalu inamjia kila kijana, inamjia kila kijana kwa sababu anastahiki khitabu hii, anastahiki kuulizwa na Allah wapi anakwenda, wapi alikuwa, wapi alichokuwa anakifanya na kinampeleka wapi. Hizi khitab ya Allah subhana jalla jalalu inamkumbusha kijana. Tazama, tukiwa katika hisni hii ya Jibrin, juu kabisa kama mnavyoshuhudia, kuna sehemu ya kufundisha Qur'ani, kuna sehemu ya watu kusali, kuna sehemu ya wanawake, kuna sehemu ya walinzi, kuna sehemu mbalimbali ambazo zinatutaka sisi kama vijana kutazama mada ihtimami nasi bidinina, vipi ilivyokuwa watu wanafanyia umuhimu dini yetu. Allah subhanahu jalla jalalu anatuhimiza katika mambo ya sala, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tariku salati mamqutun wa ala ghairi lislami yamutu, mwenye kusali yule ambaye mwenye kuacha sala amelaaniwa, na akifa na kufa hali ya kuwa si Muislamu anakuwa amelaaniwa. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja ya kwamba mwenye kuacha, alfarqu bainana wa baina alkufri tarku salah, tofauti baina yetu na baina ya ukafiri ni kuacha sala. Tazama maeneo haya ambayo yamejengwa tangu miaka 1600 na kidogo, watu wakifanya ihtimamu ya sala tangu ikiwa katika silmi, katika amani, au ikiwa katika harbi, au ikiwa ni katika vita. Leo tupo katika amani, tupo katika mukayafati, katika AC, tupo katika feni, tuko katika magari, tupo katika raha. Basi kwa nini vijana hawasali? Ukienda misikitini unawakuta vizee ndio waliokaa misikitini, vijana wako wapi? Alfajiri zinawashinda. Neema za Allah subhanahu jalla jalalu zimetapakaa kila aina, ambayo ilikuwa ni haki kwa kila kijana kuzishukuru kwa kutekeleza sala. Tujitahidi kusali, tujitahidi kutekeleza amri za Mola wetu, bali tujitahidi kumshukuru kwa kila katra ambayo anatuneemesha kwayo katika duniani. Tukiwa katika kasri na qal'a ya Jibrin Bahla Oman, faidika na mawaidha. Barakallahu fikum.